Bila shaka wewe ni miongoni mwa watu ambao umeshangazwa na tukio ambalo limetokea huko mkoani Tanga la ng'ombe zaidi ya 100 kufa kwa kupewa sumu na watu wasiojulikana. Inadaiwa hivyo kwa sababu upelelezi bado unaendelea. Lakini tumezungumza na ndugu ambao wanamiliki ng'ombe hawa, masikitiko yao makubwa, lakini pia hofu yao ilivyotanda miongoni mwao kuhusiana na mifugo iliyobaki. Kati ya ng'ombe zaidi ya 200 wamebaki wa ng'ombe 62, na hofu yao wao waliobaki wamekunywa sumu, lakini wengine hali yao ni mbaya sana. Lakini pia maziwa haya yanatumika pia na familia hii, lakini hofu yao kwa ukubwa ni familia yao, lakini kwa binadamu zaidi. Ungana na Bongo5 tutazungumza na ndugu wao, lakini pia na malalamiko yao kwa ujumla yakoje kuhusiana na hili sakata.
Nilikuwa naomba kama inawezekana hii sumu, maana kwa kweli haijawahi tokea. Haijawahi tokea tatizo kama hili. Hata tunavyosikiaga matatizo ng'ombe kufa, mara nyingi zinakufa kwa sababu ya njaa au wengine zinakufa kwa sababu ya radi, lakini kwa kweli kufa kwa sumu ni tatizo kubwa na ng'ombe wengi wamekufa. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kama inawezekana waifahamu hii sumu ni sumu ya aina gani, maana kijiji kile mara nyingi asilimia kubwa ya watu wanaoishi kijiji kile, kijiji cha Kikumbi ni Wakamba. Wale watu ni asilimia kubwa ni wanatoka Kenya. Mara nyingi ni watu wakuja pale kijijini. Sasa ilikuwa naomba serikali ichukue hatua pia ya kuweza kufahamu hii sumu ni sumu ya aina gani na imetoka nchi gani, kama labda imetoka Tanzania pia ipate kujulikana ni sumu ya aina gani, na vipimo viweze kujulikana. Yawezekana pia ina athari kwa hawa ng'ombe ambao bado tuna wapo nyumbani na sisi tunatumia, watoto wanatumia kunywa maziwa na maisha ya kila siku yanaendelea, unaweza ukachinja ukala. Kwa hiyo kama inawezekana vipimo pia vitumike ili viweze kujulikana kwamba hii sumu ina athari kiasi gani kwa binadamu. Kama ng'ombe imeweza kuua ng'ombe sasa hivi ziko ng'ombe 113. Je, kwa binadamu inaweza ikaleta athari gani?
Na hiyo sumu ni sumu moja kali sana, kwa sababu kifo cha kile ng'ombe ni kifo ambayo haikuwahi kuonekana, maana anatoka povu na damu mdomoni na maji kwa wingi. Na hawa ng'ombe ambao imepona baada na hali mbaya, ambao anatembea kwa kuwa anachungwa tu, lakini hali yao sio nzuri, na hata pia anakuja kuangalia kwa kila saa. Na sasa bado watu hawatumii maziwa yao, bado ananyonya nyonya tu na ndama yao. Kwa hiyo ni sumu ambayo hakuwahi kuonekana, labda kama ni sumu aliyoletwa kwa nchi wa jirani.
Edward Kunguni.
Okay, wewe ni mtoto wa
Mimi ni mtoto wa baba, mtoto wa kwanza kiume.
kiume.
Ndio.
Okay, poleni sana kwa umka.
Asante, asante sana.
Okay, labda kwa watu ambao hawajui, maana tumeona taarifa ITV kwamba kuna ng'ombe ambao wanasemekana wamefariki kwa kupewa sumu zaidi ya 100. Labda hebu tueleze nini kilitokea?
Ilikuwa siku ya Jumatatu, siku ile ya Idi. Wale ng'ombe walikuwa malishoni. Wale ng'ombe walipokuwa malishoni, walienda mtoni. Kuna njia kawaida ndio tunapita shuka kuelekea nyumbani. Wakati zinashuka kuelekea nyumbani, kulikuwa kuna njia ambao mara nyingi ng'ombe zinapita zikielekea nyumbani. Sasa kwenye ile njia ndio kulikuwa kuna vijana wakati wako malishoni wakaanza kuona kuna majani kwenye ile njia. Wakati vijana walipokuwa malishoni wakaanza kuona ng'ombe washaanza kuchanganyikiwa, ng'ombe wanakimbia ovyo, ng'ombe wanawakimbiza wao, yani kama ng'ombe washachanganyikiwa yani. Wale vijana walivyotuhadithia wao hali ilivyokuwa kule, wakatuambia kwamba wao wakaamua kuwazuia ng'ombe, kuwadhibiti ili wasiweze kukimbia ovyo. Maana wakimbia ovyo wanaweza wakapotea. Baadaye wale ng'ombe wakaanza kufa. Pale pale walikufa ng'ombe 50. Baada ya wale ng'ombe 50 kufa pale, kulikuwa kuna ng'ombe baadhi walikimbia nyumbani mchana huo huo, wengine walikuja usiku nyumbani, wengine walikuwa walienda kufia porini. Baadaye kufika nyumbani watu wakahesabu ng'ombe, kulikuwa kuna ng'ombe zaidi ya 25 walikuwa hawajulikani walipo, na wale 50 ambao wamefia pale. Siku ile idadi ya ng'ombe ambao walijulikana kwamba hawapo wafikia siku 78 siku ya kwanza ile. Kesho yake ng'ombe kuna waliofia nyumbani, kuna waliofia porini, vijana wakawaona. Baadaye mpaka jana nawasiliana na nyumbani, wanaambia ng'ombe zimefika 113 waliokufa.
Na sasa hivi zimebaki ng'ombe 62 tu nyumbani. Na kuna ndama wengi wamekufa kwa sababu mama zao wengi walikuwa wananyonyeshwa, ndama zimekufa pia kwa sababu ya njaa, mama zao wamekufa, na hali halisi ndio ilivyokuwa hivyo mpaka sasa hivi. Wale ng'ombe ambao wapo pia nyumbani bado wana hali mbaya, wengine wanaharisha ovyo, wengine wanakuwa moodless tofauti na tunavyowajua. Yaani wanakuwa hawali vizuri kushiba kama tunavyowajuaga sisi. Hali imebadilika.
Okay.